Ni kweli tupo na City Institute sasa hivi tunawapa sapoti Mwembe Makuu, no, tunawapa Fufuni kutoka Pemba. Fufuni walikuja na tumekaa tumekubaliana kuhakikisha kwamba tunawapa sapoti, na leo ilikuwa ni mechi yao ya kwanza kubwa na ngumu katika ufunguzi wa mashindano ya Mapinduzi 2026. Ni kweli tumedraw, tumepata pointi 1, tumegawana na Mwembe Makumbi City. Ilikuwa ni bahati tu kwamba tumetoka draw, lakini wachezaji wetu wako vizuri. Tunaamini timu yetu na ipo vizuri, na nyie mmeona mchezo, wana mchezo mzuri. Kwa Mwembe Makumbi kudraw na Fufuni FC ni kama wameshinda.
Ha?
Ni kama wameshinda. Sisi watu tunaowasubiri kwa hamu ni Simba Sports Club, kwa sababu tupo nao kwenye kundi moja, na nadhani hapo sasa watu ndo watajua Fufuni ni timu ya aina gani.
Simba Sports Club. Nyie kama wadau, kuna namna mnatamani kuweka motisha kubwa kuwafanya wachezaji kama wakishinda mbele ya Simba wapate bonus kubwa zaidi?
Unajua, Kombe la Mapinduzi lina taratibu zake. Ukiangalia mdhamini mkuu ni NMB, lakini pia kuna conditions za wadhamini mbalimbali. Kwa trip hii sisi tupo na Fufuni, na kwa taratibu zetu ili kuipa Fufuni nguvu na hamasa wachezaji, sisi kila Fufuni itakapocheza tutakuwa tunatoa zawadi kwa mchezaji bora. Kwa hiyo hiyo ni nje na taratibu za kamati ya Mapinduzi, na zawadi tunaweza tukatoa popote, sio mpaka kwenye uwanja, ili kuheshimu taratibu na kanuni za Mapinduzi, lakini za mdhamini mkuu. Lakini mchezaji bora atatangazwa kutoka Fufuni Football Club na zawadi atapata, na leo tumeanza kutoa. Lakini kuelekea mchezo wa Simba Sports Club tumetoa na tumetoa unono zaidi, tukipata goli, sio kushinda, tukipata goli lolote tukalofunga Simba Sports Club, sisi City Institute tutalinunua. Kwa hiyo ni kazi ya wachezaji kuhakikisha Simba anafungwa, na Simba atafungwa kwa sababu ya jinsi kikosi kilivyopangwa na kikosi kilivyo na ari kubwa. Sema shida, mechi yetu na Simba imepangwa mbali. Tulikuwa tunataka tumalizane nao mapema sana katika raundi hii ya mwanzo, lakini Simba wamepangwa mbali sana. Lakini kupangwa kwao mbali sio kwamba matatizo yameisha, ni yamehairishwa tu yale matatizo kwa muda fulani, lakini baada ya muda nadhani watayapata hayo matatizo ambayo watayapata kupitia timu ya Fufuni.
Oh, nyie mfungwe mshinde, likiingia tu kwenye nyavu za Simba mnalinunua.
Yes, hata likitokea nje, lakini iwe kwenye nyavu ya ndani ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Simba ni timu kubwa. Nani asiyejua Simba? Yaani kumfunga Simba ni brandi kubwa. Simba ni timu kubwa. Na utaona kama uamini, ngoja Simba waingie kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, mtaona hali ya hewa ya Zanzibar itabadilika kwa sababu wenye mashindano yao wanaingia, na wenye mapenzi wengi wa mashabiki wameingia. Kwa hiyo tutakuwa na raha sana. Kwanza ile tukupangwa kwenye kundi moja na Simba, hiyo ni hadhi kubwa, kwa sababu ni kwamba umepangwa na wababe, ni kama vile Taifa Stars walivyo kwenye lile kundi AFCON kule Morocco. Ni kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani timu imekuwa, ni kwa jinsi gani taifa letu limekuwa the same kwa Fufuni, kwa sababu ndio timu imepanda kutoka ligi daraja la kwanza, na wanatujua wenyewe timu za Zanzibar, kipondo tunachokitoa kwenye hizi timu zinazojipendekeza kwetu. Na ni juzi tu tumeshushwa kwenye msimamo wa ligi na Zimamoto baada ya kupata ushindi kwenye mechi yao dhidi ya Polisi Zanzibar, lakini sisi ndio tulikuwa tunaongoza hiyo ligi. Kwa kama tumeweza kuongoza ligi, nadhani sasa wewe utaijua sasa ni timu ya aina gani, Fufuni ni watu wa aina gani, Fufuni ina wachezaji wa aina gani. Ni wachezaji ambao kwanza hawachoki, lakini ni wachezaji ambao wanacheza soka la kimataifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tusimalize maneno.
Ni watakeni kila la kheri, lakini ni Mapinduzi 2026. Kubwa zaidi ni Kusherehekea hii michuano, lengo lake ni kusherehekea mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine serikali ya mapinduzi inayofanya, pia kuna kuwepo na mashindano ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda mubashara. Haya ni sherehe za mapinduzi na mambo mengi yanaendelea kufanyika, kwa maana serikali inafungua miradi mbalimbali, serikali inaendelea kufanya majukumu mbalimbali. Kwa hiyo mashindano haya yanakuwepo ikiwa ni sehemu ya kilele cha mapinduzi hayo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuwataka wananchi wa visiwa vya Zanzibar na pembezoni mwa visiwa kwa maana Dar es Salaam, Morogoro na wapi, waje kwenye waje wa enjoy kwa sababu timu of course hivi Young Africa wapo, Simba wapo, Singida Black Stars wapo, Azam wapo, KVZ wapo, TRA wapo, Fufuni wapo, nani wale URA kutoka Uganda wapo. Kwa, unajua mapinduzi ya mwaka jana yalicheza mataifa, lakini sasa hivi zinacheza vilabu ambapo ndipo kwenye wapenzi wa mashabiki wengi na wachezaji wao watawaona wote. Kwa hiyo waingie, waje kwa wingi kwenye viwanja vya Amani Complex. Uwanja nadhani mmeuona uwanja ulivyo maridadi, ni uwanja wenye hadhi ya FIFA ambao umekarabatiwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kubwa zaidi ni kuwapongeza serikali, lakini kupongeza kamati kwa maandalizi makubwa yaliyofanyika ndani ya uwanja, kwa maana ya kuvitafuta vilabu vyenye mechi za ushindani. Mkiona kabisa jana tu ndio watu wameshinda, Singida Black Stars ndio wameweza kushinda magoli matatu, lakini uliona mbugi ilikuwa ikipigwa pale, unasema kweli kiingilio nilichokitoa kuingilia kwenye mashindano haya hakina makosa. Kwa hiyo tuwakaribishe mashabiki, lakini pia wapenzi wa soka, lakini kubwa zaidi tuendelee kuziunga mkono serikali zetu, kwa maana serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayofanya kwenye sekta ya michezo, lakini sekta mbalimbali, lakini zaidi Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote ni kutokana na mioyo yao ya marais wetu ilivyo kwenye kuleta maendeleo katika sekta ya michezo.
Shukrani sana.
Asante sana.